Unaona haya maisha haya tunayoishi kila siku, ukibahatika kumpata mtu mwenye mipango anayeweza kukuelekeza, mtu anayejua kuplan vitu na akawa na uwezo wa kuisimamia timetable yako, ukaweza kuvifanya vitu kwa usahihi na wakati sahihi, mshukuru sana Mungu sana. Kuna watu wengi sana hapa duniani wanapata hela. Kuna watu wengi sana hapa duniani wanapata wanawake wazuri. Kuna watu wengi duniani wanapata wanaume wazuri. Kuna watu wanapata fursa nzuri, lakini lack of planning, kukosa mipango sahihi, mipango kujua hapa sasa hivi nimepata hii milioni 100, nisiitumie yote, ngoja 50 niweke sijui ndio UTT, ndani ya miezi itakuwa imezalisha sijui mara tatu, sijui niweke bondi CRDB, ndani ya mwezi itakuwa imezalisha sijui shilingi ngapi. Kupata watu wa hivyo, sijui kuna kikoba hiki, kikoba kinakuwa na goals mpaka mwaka unaisha utakuwa umepata sijui kiasi fulani, au kuweka long term planning kwamba ndani ya miaka 5 utakuwa na bilioni 1 kwenye akaunti yako, kama utaweza kuacha milioni 100 ikae bila wewe kuigusa, sijui utaweza. Ni vitu ambavyo tukiwa tunaviongelea vinaonekanaga ni impossible, but these things are possible. Lakini sasa ndo ukutane na mtu ambaye ana mipango, anakupenda na anaweza kukushauri. Ogopa kitu kinaitwa plan. Majumba yote unayoona yamejengwa mpaka juu yalianza kucholewa planning. Kile unachokiona kimefanyika kimefika juu, kulikuwa kwanza na mpango, ulikuwepo mpango pale chini, ndio kitu kikaweza kusimama. Sasa leo jamani, hebu tuache uchoyo. Kuna watu wana sehemu zao, wana vitu vyao, wanatamani kuwekeza, hawaelewi wawekeze wapi. Leo hapa kwenye comment ongea kitu kuhusu uwekezaji. Kama wewe unajua una kitu ambacho kinahusu uwekezaji, unafanya kazi sehemu ambayo inahusu uwekezaji, kuna vitu ambavyo vinahusu uwekezaji, unatamani vielezewe kwa undani, vifanyike kwa undani, watu wapate elimu kwa undani, nitafute tuongee, watu waweze kujua jinsi ya kuwa kuwekeza vitu vyao kwenye assets na sio liabilities. Sawa jamani? Lakini kwa haraka haraka natamani wanawake wenzangu wawe wanajua meaning ya kuwekeza kwenye assets. Wawe wanajua meaning ya kuwekeza vitu vyao kwenye vitu ambavyo vinazalisha. Vitu ambavyo leo una milioni 1 ukiwekeza sehemu fulani, kesho una milioni 1,500,000, maana yake we hata kodi unakuwa hujilipii, kodi yako inalipwa na sehemu uliyowekeza. Kama unahisi wewe ni mtu ambaye una sehemu au unafanya kazi sehemu ambayo inahusiana na mambo haya ya kuwekeza na nini na watu itawasaidia, check me. Lakini pia kwenye comments hapa jamani, msiache kusema ukiwekeza sehemu fulani, ukifanya kitu fulani unapata faida fulani. Tusaidiane jamani, maisha ni mafupi sana eh?